Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu, hapa tupo katikati ya msitu. Nyuma yangu kuna mti mkubwa. Hii ni katika miti ya asili, miti ambayo wanaishi viumbe wanaoishi maporini. Ni moja kati ya miti wanaoishi viumbe wakubwa wanaoishi maporini. Hapa tupo katika dua maalum, dua maalum ya kafara ya kuvuta mali aina ya madini, yani kafara ya kuvuta madini katika shamba la madini. Kuna baadhi ya watu wanadhani unaweza tu ukachimba madini na ukafanikiwa. Si kweli. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata kupata mtoto ziko process, hata kupata digrii zipo process, hata kupata kazi zipo process, na unapotafuta maisha pia zipo process. Hapa nipo DRC nchini Congo, katika mji wa Lubumbashi, na hapa nipo kwenye shamba la madini, na tunakwenda kufanya dua maalum, maombi maalum kwa ajili ya kuwataka viumbe wa eneo hili wanaotawala katika eneo hili waweze kuruhusu upatikanaji wa madini katika eneo hili. Ndio maana mbele yangu unaona pamoja na vitabu mbalimbali vya dua tulivyonavyo hivi hapa lakini achilia mbali tuna zawadi kwa ajili ya viumbe wa asili. Hapa tuna tikiti maji, hapa tuna vyakula vya ngano, tuna maapple, tuna asali, tuna maziwa, tuna tende, tuna sukari. Hivi vyote vimewekwa hapa kwa lengo moja tu la kukabidhi viumbe watawala katika eneo hili waturuhusu tunapochimba eneo hili, kila mali ya eneo hili iwe karibu na huyu anayemiliki eneo hili. Hizi ndio prosesi za kufanikiwa, hizi ndio prosesi za kupata maisha, hizi ndio prosesi za kufungua madini. Wewe unatoka tu na bilioni zako za fedha, unakwenda Mererani kuchimba, unakwenda labda Mbeya kuchimba, unakwenda labda wapi kuchimba, eti unahisi utafanikiwa. Usijidanganye. Utaratibu wa kutafuta madini lazima uungane na viumbe wa eneo husika ili wakupe ruksa, kwa sababu majini wana kanuni moja na wana kawaida moja. Unaweza kuchimba hapa shimo ukawa unauona mkondo wa madini, na majini wakagundua au mizimu wakagundua kwamba katika eneo hilo unalochimba wao utapata mali, wana uwezo wa kuihamisha hapo wakaiweka mahali pengine, na wewe ukachimba pale usipate chochote. Hilo linakuwepo katika madini au katika migodi, hilo linatokea. Mashine inakuja inapima juu, unaona kabisa kwamba madini yapo, unaingiza mashine pale, unachimba, lakini madini huwezi kukutana nayo. Kwa nini? Kwa sababu marohani pamoja na mizimu, majini ya asili yana uwezo wa kuhamisha madini kutoka eneo na kwenda kuyaficha katika eneo jingine. Ili upate hilo, lazima uwe na utaratibu wa kuzungumza na viumbe vya hapo na kufanya nao makubaliano ili wakuruhusu hiyo mali ipatikane. Na huu si ushirikina, kwa sababu wewe huwaombi wao, wewe unakwenda kutaka makubaliano. Hata unapotaka kununua kitu kwa asiye Muislamu, uko utaratibu wa makubaliano, ndio anakuuzia, kinakuwa cha kwako. Na unapotaka madini lazima ukubaliane ima na mizimu ama na majini wanaoishi eneo hilo, kwa kuruhusu wao wape sadaka zao, wape vyakula vyao, na wao wakuruhusu mali zao uzimiliki. Sasa hii ni kazi kubwa inatakiwa ifanywe kitaalamu. Kama huna mtu wa kufanyia jambo hili kitaalamu, utapoteza mabilioni ya pesa na hutofanikiwa katika madini, kwa sababu katika kazi saba zinazowafanya watu wanakufa maskini, uchimbaji wa madini upo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.